Ikiwa leo ni maadhimisho ya siku ya wamama duniani, hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala imepata msaada kutoka Boomplay Music, ambapo msaada huo ni kwa ajili ya kujifungulia wamama wajawazito. Kwa mujibu wa muuguzi kiongozi Pendaeli Masai, ameeleza kwamba hospitali ya Mwananyamala kwa siku inapokea kati ya wamama 20 hadi 50 wajawazito, hivyo vifaa hivyo vitawasaidia kuweza kutoa huduma kwa ufanisi zaidi.
Kwa niaba ya hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala, nipende kuwashukuru Boomplay kwa zawadi ama msaada ambao umetupatia. Ni msaada ambao ni muhimu sana kwa jamii ambayo tunaihudumia, hasa kina mama na watoto wachanga. Kama ambavyo mnaona tumepokea delivery kit set 20, lakini pia tumeweza kupokea kutoka kwenu wheelchairs kwa ajili ya kubebea wagonjwa kupeleka kwenye maeneo mbalimbali, wheelchairs 3. Tunatambua pia mchango wenu wa maji kwa ajili ya wale watoto wachanga ambao wakati mwingine wahudumu na watumishi wanaowahudumia na kina mama wanakaa kwenye joto, kwa hiyo wanahitaji kunywa maji mengi sana. Tunashukuru kwa msaada wa sanitary pads. Tunaamini kwamba huu mzigo utawafikia walengwa na utatumika upasavyo. Mmeleta leo kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mama duniani, lakini si kwa mama ambaye leo mmemkuta Mwananyamala. Hivi vifaa ni vifaa ambavyo vinatumika zaidi ya mara moja vikitakaswa. Kwa hiyo delivery kit moja unaweza ukasaidia wamama wengi kila siku, na sisi tuna wamama tunawapokea zaidi ya 20 hadi 50 kwa siku. Ni kundi kubwa ambao wakati mwingine changamoto ya vifaa inakuwepo. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwanza kwa upendeleo huo wa kuiona hospitali yetu. Dar es Salaam ina hospitali nyingi na mmekuwa marafiki wakubwa sana na hii hospitali.
Mi naitwa Natasha Stambuli, General Manager wa Boomplay Music Tanzania, na siku ya leo tunaadhimisha sikukuu ya wamama. Tumefurahi sana kwa kujumuika na hospitali ya Mwananyamala na wanawake wote wa siku ya leo. Tumetoa kitu kidogo ambacho tumeona kuwa kitawasaidia wana mama, especially kwa sababu tunatambua sana mchango wao katika jamii na zile setbacks ambazo wanapata katika kutuleta watu wengi duniani, kila mtu especially. Kwa hiyo leo tumesema kidogo kwa kuwatambua na kuwa celebrate, tuwaletee vitu vidogo ambavyo vingine watatumia vitamalizika na vingine vitakuwa vinatumika continuously, ambayo tunatumaini kuwa hii haitakuwa mwisho wa sisi ku put back kwa community, jamii kwa umoja, na tunaomba kuwa in the next coming years tutaendelea kuwapa huduma watu sehemu mbalimbali za jamii, ili na sisi tuonekane kuwa tuko pamoja na tuna appreciate na tuna celebrate jitihada zote za wamama, na at the same time tunawashukuru sana wauguzi ambao wanawahudumia wamama wetu kwa ufasaha na kwa upendo, na tunaomba waendelee na upendo huu na wamama waweze wakapata urahisi katika hii siku na katika kuleta watu duniani kwa urahisi zaidi. Asanteni sana, na tunatumaini kuwa hii haitakuwa mara moja, but itakuwa kitu ambacho ni continuous katika jamii.